Edgar, pengine kwa kifupi, kwa namna tulivyoshuhudia mchezo, unahisi tulistahili kushinda?
Kwa game plan ya mwalimu hatukustahili kushinda kwa maana kikosi kilichoanza, kwa sababu inawezekana aliwaheshimu Ethiopia kwa namna nzuri, lakini bado alishindwa kutafsiri ya kwamba tupo nyumbani na alama tatu ni muhimu sana.
Kwa nini?
Ana kikosi kizuri sana Hemed Morocco pamoja na benchi zima la ufundi. Wana kikosi kizuri sana. Sikuona sababu ya mchezaji kama Muda kuanzia bench. Masa akazungumza vizuri sana. Tumeanza na defensive midfielders wawili kwa maana Mirosh pamoja na Himid Mao. Ulikuwa uoni wanasema progressive passes, yani pasi za kutoka katika eneo la midfield kwenda katika eneo la ushambuliaji aliko Balua, Kibabage pamoja na Mzize. Sikuona sababu pia ya Kibabage kuanza. Ukiwa tayari na Mirosh una Nova, una Nova pamoja na Himid Mao, alafu una Kibabage. Yani sasa timu yako inacheza kwa kujilinda zaidi kuliko kutaka kupata magoli. Kwa hiyo ndio ambayo nimeiona kwa kocha Hemed Morocco, hata kama kuwaheshimu basi ilikuwa nidhamu ya uoga sana, kwa sababu alikuwa na silaha zote nje ambazo angeweza kuzitumia katika kipindi cha kwanza, kwa maana ya kuitaka mechi, kutafuta magoli na kuwapush sana Ethiopia, kwa maana ya kuwalazimisha pia kuweza kufanya makosa, tukatumia makosa yao kuweza kupata alama tatu muhimu. Kwa hiyo kwangu lawama nampelekea Hemed Morocco moja kwa moja.
Okay, kuna mdau anasema Stars hakucheza katika kiwango kizuri. Mabeki kama wote ametaja, kuna Lusajo, Zimbwe, Diki, Mwamnyeto, Himidi, Miroshi, Kibabage, Msindo.
Kabisa.
Yani aliingia kwenye defensive mentality zaidi kuliko kwa press. Hata alipoingia kina Mudathiri, sasa ile pressing ya kipindi cha pili itakiwa ile ianze toka dakika ya kwanza.
Uliona timu imefunguka hii ya kipindi cha kwanza. Yes, kwamba unaitaka mechi kwa namna yoyote ile unaitaka mechi na watu unao wa kufanya pressing, mtu kama Muda mzuri kwa maana timu katika kujilinda na kupush, kwa maana timu inapokuwa inashambulia unamuona anaongezeka na kuwa namba 10 mwingine, kwa sababu kama una Feisal una Muda mmoja wapo kati ya Himidi ama Mirosh ilibidi atupishe mmoja wapo kati ya Himidi ama Mirosh, ili kusudi, kwa sababu kama una Muda ambaye ana uwezo wa kuja kusaidia kwenye kujilinda, ana uwezo wa kuongeza idadi ya wachezaji katika eneo la kushambulia, kwa maana ungekuwa unashambulia na namba 10 wawili, una Feisal pamoja na Mudathiri, afu bado una Balua pamoja na tena nitegemea Waziri Junior pia angeanza. Una Balua, una Mzize na Waziri Junior, kwamba wewe mechi unaitaka katika namna yoyote ile. Lakini kwa namna ambavyo amepanga kikosi chake inakuonyesha tu kwamba approach haikuwa nzuri.
Okay, tunakwenda kucheza mchezo mwingine tarehe 10 dhidi ya Guinea ugenini.
Mechi ngumu, mechi ngumu sana. Mechi ngumu sana. Guinea ambao kwa viwango vya CAF wao wanashika nafasi ya 15, si nafasi 27 kwa viwango vya CAF. Nafasi ya 77 Guinea kwa viwango vya FIFA, lakini nafasi ya 113 kwa Tanzania. Inawezekana alichogusia Masa kwamba ugenini tumekuwa na namna bora ya kucheza, lakini wakati mwingine haiondoi kwamba kama unacheza na timu bora, timu hiyo itabakia tu kwa bora. Na Guinea wametuzidi sisi katika ubora, katika namna zote. Kwa hiyo ni mechi nyingine ya kufa au kupona kwa Stars, kwa sababu ni mechi ambayo inaweza katupa taswira ya uelekeo wetu katika kundi. Kundi ambalo kumbuka DR Congo yupo, ukiacha Ethiopia pamoja na Guinea. Kwa hiyo ni mechi inawezekana mwalimu akatusurprise kama alivyotusurprise mechi na Zambia kwa hiyo ushindi ule wa goli moja.
Surprise.
Surprise ile dhidi ya Zambia akapata ushindi wa goli moja. Inawezekana, lakini bado ana wachezaji wazuri sana kocha Morocco. Wazuri mno wa kusababisha ama wa kuuliza maswali magumu Guinea. Ni yeye kuipanga timu yake katika usawia na ubora kulingana na uhitaji wa mechi.
Kwa mara nyingine tena Alex, ninarejea kutoka jukwaa la waandishi wa habari hapa. Miongoni mwa wenzangu niliokuwa nao ni Biko Skanda ambaye nilitamani kusikia machache kutoka kwake ambayo yanahusu nje ya uwanja kwa ujumla wake.
Kwa sababu technically naamini mwalimu, wachambuzi na hata mashabiki pia kidogo wale ambao wamepata nafasi ya kusikika wameweza kusikika. Lakini mimi ambacho nitaka kuzungumza na Biko, of course kinatuhusu sisi wote wa Tanzania. Bado kuna kazi kubwa ambayo Biko tunapaswa kuifanya kama Watanzania, lakini lazima tukubali kwamba wakati tunaanzisha familia kuna sheria kidogo hatukueleza watoto wetu namna ambavyo sheria tunahitaji za nyumba yetu Tanzania ziwe.
Unajua wakati nasikiliza wimbo wa taifa, si ndio? Mwenyezi tulivyokuwa tunamuomba Mungu, Mungu ibariki Tanzania, si ndio? Dumisha uhuru, si ndio? Wake kwa waume pamoja na watoto. Kwa maana ni taifa huru la Tanzania ambalo uhuru wake unaenda kwa wake, waume pamoja na watoto. Kuna kazi ya kufanya kuhakikisha ile roho ya Kitanzania, roho ya kizalendo, roho ya kuacha kuja kuwadai wachezaji 11 ushindi, na badala yake tuingie katika namna ambayo tunatakiwa tuje kuwasupport wachezaji 11 kutafuta ushindi. Ifike kipindi sasa kila Mtanzania ajibebeshe jukumu la timu ya taifa, ajibebeshe jukumu la kwamba mimi ni Mtanzania na kwenda kushangilia timu yangu ya taifa na kwenda kuipa nguvu ili kuweza kupata ushindi. Imekuwa ni kasumba ya kuvutana, kubembelezana, hamasa kubwa linapokuja swala la timu ya taifa. Hatukatai hamasa, si ndivyo? Lakini pia hatutaki kuendekeza namna kwamba Mtanzania avutwe sana kuja katika timu ya taifa, ama aje nyakati za mwisho ambazo do or die, yani tukifungwa tunakwenda, tukifungwa tunatoka. Tunatakiwa nyakati hizo tuziondoe, tupite mapito mapya, twende katika namna ambayo kila Mtanzania awe ana wajibu, awe ana hari, awe ana hamu ya kuona timu yake ikishinda, lakini awe sehemu ya yeye kuipa nguvu national team, kuipa nguvu, kuwapa nguvu wachezaji na kushangilia. Na kama ambavyo umeona jezi ya timu ya taifa haivaliwi sana kipindi hiki, na kama umechunguza mashabiki wengi wamekuja kikawaida, sio mtoko. Watu hawajavaa jezi, watu hawajanunua jezi, inashusha morali wa timu ya taifa, unashusha ule tunatakiwa tuwasupport wachezaji wetu, namna ambavyo tunatakiwa tusupport timu ya taifa, namna ambavyo tunatakiwa tumsupport mwekezaji Mtanzania ambaye amewekeza katika timu ya taifa na kuivalisha timu ya taifa. Kinachopaswa Watanzania sasa tuamke, kama ambavyo tunanunua jezi za vilabu vyetu, tununue na jezi ya timu ya taifa. Hii ni sehemu ya alama, hii ni nembo ya taifa letu, hii ni bendera ya taifa. Hii sio klabu yenye wachezaji wa kigeni. Hii ni timu ya taifa ambayo tunatakiwa sisi wote tuungane na tuione timu ya taifa ni jambo moja. Bendera zipepee majukwani hatujaziona, mashabiki wavae jezi hatujaona. Lakini jambo lingine kubwa, TFF wenyewe kwenye branding ya timu ya taifa wanatakiwa waboost, si ndivyo? Watakuwa waboost na kutengeneza ile morali kwa mashabiki, morali kwa kila mtu. Nimeona vilabu leo, kama umechunguza, baadhi ya vilabu vimeposti kwamba all the best national team ni jambo zuri, lakini inatakiwa ipewe nguvu zaidi, kwa maana sasa kila sehemu, kila mtu, kila klabu, kila taasisi ya michezo, kila taasisi kubwa ambayo ni washirika wa TFF, washirika wa stakeholders wa soka la Tanzania, wabusti, wapambane kuhakikisha kwamba timu ya taifa inashinda. Eneo la mwisho Priska, mechi za CAF, sijui kama ni TFF wenyewe, tumemwona mdhamini mmoja tu wa CAF. Hatujaona hata nembo ya mashindano yanayofuata ya Morocco, kwa sababu hii ni qualifier ya Morocco, si ndivyo? 2025, si ndivyo? Hatujaona hiyo katika branding, mabango yamekaa mbalimbali. Nafikiri bado tunalegalega katika maandalizi ya mchezo, especially eneo la ku brand mchezo na kuweza kuvutia haswa katika eneo la matangazo ya televisheni.
Hiyo ni sehemu ya tatu na ya mwisho ya Sports Extra ya leo kutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Priska Kishamba, Biko Skanda, Yahaya Mohamed Mkazuzu, James Tupatupa na Master Tindwa. Kwako Alex, sina la ziada mpaka wakati mwingine.